E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi, Sheikh Abdulrazak Salumu pamoja na mke wake mpya na Diva the Boss. Sasa Mange Kimambi mara ya kwanza aliweza tu kuposti taarifa kwamba bwana, kuna voice za huyu mdada mke mpya wa Sheikh Abdulrazak Salumu. Kuna voice ambazo ameweza kuziposti kwenye app yake ambazo huyu binti bwana kaweza kumrarua kweli kweli Diva the Boss. Sasa Mange Kimambi hakuandika chochote kile, ameamua bwana kuja kuposti tena na kipande kifupi sana cha voice za huyu mdada akizungumza hivi.
Au superstar na hela, lakini hata siku moja. Mwanaume au superstar na hela, lakini hata siku moja. Mwanaume au superstar na hela, lakini hata siku moja.
So kama ambavyo hujasikia hata mimi sijasikia hivyo hivyo. Ameposti kwa sababu hizi voice ni huyu mdada akimchana Mange akimchana Diva the Boss kwamba amezidi kumzungumzia sana mwanaume wake. Sasa Mange Kimambi akaja hapa akaandika kwamba mke mpya wa mganga afunguka audio kwenye app. Anasema huyu mganga sio mwanaume kabisa wa kuolewa naye. Sijui kwa nini wanawake bado wanajipeleka kwake. Shogangu Diva the Boss sijui why bado anahangaika naye. I understand Diva the Boss is hurt and she feels used, ila ange move on to. Yes, mganga anamwongelea sana sana tu sasa hivi, ila akumbuke kuwa wakati yeye anamwongelea mganga kila kona, tena kwa mambo mazito, mganga alikuwa kimya. Kwamba Diva the Boss kipindi anamzungumzia mganga kila kona, Mange Kimambi anakuambia mganga alikuwa kimya. So sasa hivi ni zamu yake mganga na yeye kuongea. Kwa hiyo Diva the Boss atulie tu, maana yeye aliongea we, sasa ni zamu ya mwenzie kuongea. Na wakipelekana mahakamani, Diva the Boss ndo atatakiwa kumlipa mwenzie. Huyo mganga mjanja hamtaji jina. Pili, mganga hajaongea mambo mazito kama aliyokuwa akiongea Diva the Boss. Diva kinachomsumbua roho ni kitu kimoja tu, katumika vibaya mno na mganga. Alimkuta mganga akiwa mganga tapeli tu, ila by the time wanaachana mganga yuko ana career tatu. Mganga nao kawa mwigizaji, mganga nao kawa mtangazaji wa redio, bado mganga anafanya uganga wake. Yaani Diva the Boss hapa ni akatumiwa vibaya mno, na ni kitu ambacho angeweza kuavoid mapema mno kama asingelikuwa desperate kuwa na mume. Diva the Boss toka wiki ya kwanza tu ya ndoa yao nilikuwa namwambia madudu yote ya mganga na advice mpaka kwamba na advice nampa, ila akawa anaona ndoa ndo kila kitu duniani, mpaka akamtengenezea mganga maisha yake ndio kapigwa chini. Kibaya zaidi, Diva the Boss alikuwa anajiconvince kuwa yeye ndiye anapendwa, eti kisa mwenzie alipewa taraka. Diva the Boss bwana, yeye peke yake ndo aliyekuwa mwanamke wa mganga mwenye kipato na jina. Hiko ndo kitu pekee kilichomfanya mganga akae na Diva the Boss that long. Baada ya kupata mganga alichokuwa anakitaka, sepa. Huyo ni Mange Kimambi. Huyo ni Mange Kimambi. Yakaja akasema hila wadada bwana wanapapatika na masuperstar. Yakaja akasema kwamba huyo kwa usuperstar upi jamani? Au mna maana nyingine? Kwa sababu kwamba funika kombe mwanaharamu apite, usiombe mengine ya kukute. Hakuna mke wa mganga duniani mwenye kauli, kwamba hakuna mke wa mganga duniani mwenye kauli, wanainamishwaga. Hata mama yake mzazi hawezi msikiliza. Usiombe akukute, uyasikie tu kwa jirani yako. So huyu hapa anasema hakuna mke wa mganga mwenye kauli duniani, wanainamishwaga chini. Hata mama mzazi wa yule mwanamke akimpigia simu akamwambia, oh, Vipi bwana? Mtoto haelewi kitu kwa sababu ya madawa. Yakaja akasema kwamba tena kwenye jua kali anaigiza vizuri mwe. Yakaja akasema kwamba ndo nyie mnaojipeleka kweli, kwa sababu kwamba kweli, ila bado anaonekana pia anadharau wanawake kwenye jua kali. Yakaja akasema anatumia fursa vizuri, kwa sababu kwamba bado na Manara ajiandae kulia kwa yule binti, kwa sababu kwamba Manara mtoto wa mjini, hata kama humpendi anakuchora tu, anakutunza mpaka utapagawa mwenyewe. Hata ukimkimbia unatulia, baadaye unashangaa mtoto mbichi kama Abi huyo hapo ndani ya shera. Naona bwana kwamba Manara yeye anachokicheza anacheza na fursa, kwamba hata kama anakuchora ila anakutunza vizuri, kwamba hata siku mkiachana watoto wazuri wengi wanakuwa wanamhitaji kwa sababu mwamba anajua kutunza mwanamke. Yeye akaja akasema kwa kweli wana utofauti, Manara anajua kutunza wewe. Yeye sasa kwamba asizae tu, akizaa imekula kwake. Kwa sababu kwamba mbona abichamzi, kwa sababu kwamba shua kwanza Zailisa kala bata kuliko hawa wanawake wengine, akimwacha ni uzembe wake. Yakaja akasema kwamba mkaka mweupe halafu mrefu, we huogopi? Yakaja akasema anaogopa kwa sababu kwamba mwizi kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba sitaki kuwasikia hawa watu jamani, mmoja anatoka asubuhi, usiku anaingia mwingine. Huyu akaja akasema we kuweza. Huyu akasema kwamba mimi naogopa kweli kweli, sitaki kuwasikia hawa watu jamani, mmoja na amerudia comment. Akasema kwamba mwe alivyokaa kama chungu, anasema hivyo ndo nini, mimi hata siogopi. Okay. Yakaja akasema dada Mange, mbona hujasema pia sijapenda? Anasema kwamba kambea wewe unapenda kushadadia kweli.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.